Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu. Karibu tena kwa mara nyingine, karibu ujisikie uko nyumbani. Hope Jumanne yako itakuwa imekaa vizuri kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mrs Diamond, tunasema hivyo Tanasha Donna Oketch. Tanasha ameweza kama kucharukia watu na kuwajibu kulingana vile ambavyo walikuwa wakilizungumzia vazi la mpenzi wake ambalo alivaa katika ile siku ya Diamond Tanasha baby shower. Kama unakumbuka lile shati tulisema amerejea kwa kuangalia picha ambazo aliwahi kupiga huko nyuma akiwa na Zari na kutazama picha ambazo zimepigwa siku ile katika baby shower, ikagundulika ni shati moja. Kwa hiyo Tanasha amekuja kuzungumzia vazi na inaonekana pia ni kama Diamond pia alilichukia. Kwa hiyo Tanasha amewajibu mashabiki kisomi, tunasema hivyo. Amewajibu kijanja, kwani amemsifia Diamond na kusema kwamba natambua kwamba hukupenda ili vazi na hukupenda kabisa huu muonekano, lakini mimi niliupenda sana. Always uko sexy kwangu, nakupenda sana wewe mwanaume. Kitendo ambacho watu wakasema kwamba ina maana anajibu hivi, ni kweli Diamond pia alichukia vazi alilovaa? Na kama alichukia, kwa nini aliamua kuvaa? Hilo ni swali kubwa sana ambalo linaleta hoja nyingi katika masikio ya watu wengi na vichwa vyao, kwamba kama alikuwa anauchukia ule muonekano, ni kwa nini alivaa? Sababu huwezi kutoka ndani unajua kabisa sijapendeza au sijapenda nguo niliyovaa, alafu utoke kabisa tena uende kwenye kadamnasi, ni kitu kisichowezekana. It means kwamba baada ya yale maneno ya watu kumwambia Diamond umechoka, unaonekana bado unampenda Zari, kwa nini uliamua kurudia nguo ambayo ulivaa kwa Zari? Kwa hiyo akaona kama vile amwambie sikupendeza hii siku, nachukia sana hizi nguo na muonekano wangu ambavyo nilikuwa. Lakini namna ambavyo Tanasha ameweza kumjibu kisomi na kuziba mapengo hapo ni kama vile ili aweze kumfanya Diamond awe happy, awe so proud na baby wake kwamba kumbe hata kama watu wananitukana, wananisema vibaya, lakini my babe alipenda vile ambavyo nilikuwa nafanana, vile ambavyo nilipendeza na muonekano wangu ulivyokuwa. Kwa haraka haraka, kwa ambe ufahamu, tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2019 Diamond na Tanasha walifanya ile baby shower. Tayari tunafahamu ujauzito wa Tanasha una miezi 8. Kwa hiyo baada ya kufikisha miezi hiyo 8 waliamua kufanya ile party, siku hizi tunaziita baby shower, kwa mtu ambaye anatoka Uswahilini wanaita kibeseni. Yaani unafanya watu wanakuletea zawadi, wanakuja kukupongeza kwa kubahatika kubeba ujauzito. Let's say umebeba ujauzito kuanzia una siku mpaka umefikisha miezi 8. Kiukweli ni safari ndefu sana, unajua kwa wazazi wetu waliotuzaa, na kama kwa mtu ambaye unatazama lakini umekuwa mzazi, unaelewa ile mitihani ya hapa na pale ambayo unakuwa unapitia mpaka ujauzito kuja kufikisha umri wa miezi 8 ni safari ndefu, asikwambie mtu. Kwa hiyo sasa wanakuja kukupongeza, hongera bwana, ujauzito umefikisha miezi 8. Hata kama ukiwa na miezi 7, wengine wanafanya baby shower mimba ikiwa na miezi 9 kasoro, mwingine na miezi 7, ni vile tu ambavyo umeamua kufanya. Kwa hiyo ilifanyika, ilikuwa kubwa kiasi kikubwa, ilipendeza kiasi fulani, watu wenyewe walipendeza, wahusika waalikwa pia walipendeza, wanasema dress to kill, yani unavaa kuua. Watu walipendeza kiasi kikubwa. Tanasha na Diamond walipendeza sana. Muonekano wa Diamond kila mtu alikuwa na ujaji, kwa sababu hata mle ndani alionekana kama hayuko sawa. Watu wakasema inavyoonekana Diamond atakuwa na matatizo, kwa sababu ni mtu fulani ambaye yani hakuwa nomo kama kawaida ambavyo watu wamemzoea. Hata ukimwangalia tu usoni anakuwa kama vile hana nuru. Hata ile walivyokuwa wakiingia pale katika ile baby shower, Diamond anatembea ameweka mikono nyuma, yani as if hayuko sawa kabisa, hana raha yoyote kwa mujibu wa watu. Lakini sasa kilichokuja kushangaza watu zaidi ni baada ya kurudia nguo. Lile shati ambalo alivaa katika ile baby shower aliwahi kulivaa siku za nyuma alipokuwa na Zari. Kuna pati moja ambayo aliifanya, nakumbuka ni after Zari kuweza kumstiri mama yake katika nyumba yake ya milele. Kama unakumbuka mwaka 2017 Zari alifiwa mama yake. Misiba ya Zari ilifuatana, alifiwa mzazi mwenzake yule Ivan Zedon ambaye alibahatika kupata naye watoto watatu. Nakumbuka after Ivan ukapita tu muda mfupi mama yake Zari pia akawa amefariki. Kwa hiyo Diamond na mama yake walienda kule nchini Uganda, wakaenda wakakaa na Zari msibani. After hapo akawa amerudi Tanzania kama unakumbuka. Kwa hiyo walimchukua kama kumpeleka sehemu fulani via beach kuweza kumfanya akawa happy. Nakumbuka Diamond alikuwa na crew yake nzima ya Wasafi. That time hata Rich Mavoko alikuwa bado yupo Wasafi. Alivaa lile shati, alivaa na pensi fulani hivi nyeupe, lakini kwa Tanasha alivaa lile shati akavaa na suruali nyeupe. Na kwa Tanasha alimechisha pamoja na ile jumpsuit ambayo alivaa Tanasha, walipendeza kiasi kikubwa. Lakini baada ya kufuatilia vizuri tukagundua kwamba lile shati ambalo alivaa kwa Tanasha ndio shati ambalo amewahi kulivaa miaka nyuma iliyopita kwa Zari. Sasa hapo swali lilikuwa linakuja, je, lile Shati alilivaa, yani amenunua lingine jipya linafanana vile vile rangi, au lile shati ni lile lile alirudisha ndani akalitunza. Unafahamu siku hizi watu wanasema Diamond amekuwa na tabia sana ya kurudia nguo, wengine wanasema hayuko sawa, wengine wanasema ni kulingana na mwanamke ambaye yuko naye, ni mwanamke fulani ambaye hana muda na kumtreat vizuri mume wake, kumchagulia mavazi. Aidha unaenda baby kwenye interview uta dress like this like this, au basi baby unaenda kwenye show uta dress like this, baby tunaenda kwenye baby shower basi utavaa kuendana mimi, basi uvae suti au uvae hivi. Lakini alivaa casual na ilikuwa ni event fulani ambayo haitakiwi kupania. Zamani Diamond alikuwa ni mtu wa kupania, akivaa ni dress to kill kweli, lakini vile ambavyo alivaa ile juzi ni casual sana, kawaida yani normal, sio kama ile ya kupania mtu anavaa hey, yani leo ndo baby shower tanikoma na hivi mimi ndo baba wa shughuli, yani aende labda ile amevaa amepania sana msuti sijui nini. Hapana kufanya vile, alivaa kawaida sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikuwa wanauzungumzia muonekano wake, na story kubwa ikaja baada ya lile shati kuonekana amerirudia, amewahi kulivaa kwa Zari alafu amelivaa kwa Tanasha pia. Sasa Tanasha kupitia Insta story yake aliweza kumposti Diamond na kumwandikia maneno fulani hivi ambayo watu wakasema huyu dada naye anajikosha tu, anafahamu kwamba ni muda tu ndio unaosubiriwa wa yeye kuweza kupigwa kibuti. Ila hili bwana mimi huwa linanifurahisha. Jamani, hivi mnaamini vipi kwamba wataachana? Anayejua ni Mwenyezi Mungu. Wao ndio wanajua wanapendana kiasi gani. Sasa Tanasha alivyoposti Insta story yake, alafu akamposti baby wake, alafu akaandika hii picha walipendeza sana. Walikuwa Diamond alikuwa akimkiss, amesimama hivi afu anamkiss. Tanasha akaandika hivi, I know you hated your outfits and your look, but I loved it. You always sex to me, love this man. Umeelewa kwamba naelewa unachukia muonekano wako na ili vazi ambalo nilivaa hapa. I know you hated your outfit and your look, but I loved it. Kwamba najua ulichukia muonekano wako ukachukia na vazi lako, lakini mimi napenda sana hii. Yaani niliipenda. Kwa hiyo ni vile ambavyo watu walikuwa wakimjaji Diamond Platnumz. Kwa hiyo Tanasha anasema, yani naona hapo ni dongo tu kwamba hata kama mkimchukia, hata kama nyinyi mlilichukia ili vazi, mliuchukia muonekano wake, lakini mimi ndo maradhi yangu. Mara nyingi sana katika mapenzi unaweza kusikia mtu anasema ana pua kubwa kama sabuni ananilio, afu mwanamke wake anasema da, yani mimi ile pua yake nikiiona tu ndo maradhi yangu. Unaelewa eh? Kile ambacho unakiona kwa mwenzako kibaya ndo yule ambaye amempenda yaweza kuwa ndo kitu kilichomfanya akawa naye katika mahusiano. Kwa Tanasha akaonyesha kwamba anampenda sana yule mwanaume, I love this man, lakini pia anajua Diamond pia aliuchukia ule muonekano, akachukia pia na zile mavazi aliyokuwa amevaa, lakini yeye alipenda pia. Kwa watu wakasema kwamba ina maana Tanasha anajikosha na kumfanya Diamond afili yuko same safe sana, ili hata kama watu wanamtukana wanamchamba katika mitandao, lakini babe mama wake anampenda na anapenda sana muonekano wake. Ni muonekano ambao watu wengi sasa hivi wamekuwa wakiuzungumzia. Kiukweli Diamond amechange, si kama alivyokuwa kipindi cha nyuma. Baadhi ya watu wanasema ni kulingana na vile ambavyo amekuwa akifanya kazi non-stop, yani anafanya kazi bila kupumzika, mara yuko kwenye show hapa, mara yuko kwenye show hapa, apate ule wakati wa kuchill, kurelax, akaweza kurefresh akili na mwili pia. Siku hizi hata tumuone sana akienda gym, unajua kuna kipindi Diamond alikuwa anaenda gym, Diamond anapendeza, yani ukimwangalia mkono unajua zile kifua kifua kweli, lakini siku hizi amekuwa wa kawaida sana, mpaka watu wanasema labda Zari ndiye alikuwa anamfanya Diamond akawe vile, lakini kwa sasa hivi kwa sababu Zari hayupo katika maisha yake, anamfanya Diamond amekuwa wa kawaida kulingana na mwanamke ambaye yuko naye, hajali sana kulingana na muonekano wa Diamond, kuonekana mavazi fulani ambayo ni ya kutisha. Siku hizi amekuwa mtu ambaye anavaa sana track, mpaka watu wanasema mbona amepitiliza sana kuvaa track, atupile mitupio yake ya zamani, avunji kabati, a dress to kill, yani anakuwa anavaa kawaida sana. Kwa hiyo Tanasha yeye aliweza kusema kwamba anafahamu Diamond pia alilichukia lile vazi na kuupenda muonekano wake, lakini kwake aliupenda sana and aliukubali na anaupenda milele. Lakini pia akisema anampenda sana huyu mwanaume, hata iweje hakuna mtu ambaye anaweza akafanya asiweze kumpenda Diamond Platnumz. Walisema wangapi bwana? Walimpenda wakina Wema mpaka wakamweka kwenye peak kina Wema, mpaka wakawa wanamnunulia nguo. We Tanasha usituzibue, sio usitutibue, na mtaachana tu. Sio mimi, maneno ya watu wa Instagram. Watu wa Instagram maneno yao makali, wanawaambia na mtaachana tu. Alipendwa Wema, akapendwa Penny, mpaka alikuwa anapanga maua kitandani, halali apumui, basi akimwona Diamond ndio roho yake. Leo wako wapi maskini ya Mungu? Kila mtu ana mahusiano yake na maisha yake mengine. Wanasema kwamba mkipendana sana mwisho siku mnakuja kuachana vibaya. Kwa hiyo hatuwezi kujua kwa upande wa Diamond na Tanasha itakuwaje. Lakini mbali na hilo, Tanasha kuna Insta story nyingine pia ambayo aliiposti na watu wakasema, we Tanasha wewe usiseme hivyo, Mungu ndiye anayejua. Alafu huyu mwanaume uliye naye sisi tunamjua vizuri. Diamond wewe sio wa kwanza, na kuna watu wanaamini kwamba Tanasha tena sio wa mwisho kwa Diamond, wataendelea kuja, kwamba wapo waliomuanza na wapo watakao kuja kesho. Tanasha alipost Insta story, alikuwa anajirekodi kivideo fulani hivi, alafu akaandika, and yeah, I love my baby dads, but if he is fucking another bitch, I won't ever ever touch him, he knows it. Kwamba Kweli nampenda sana baba wa mtoto wangu ambaye anakuja atazaliwa siku zijazo, lakini kama itatokea atanicheat, atamgusa mwanamke mwingine, atatembea na mwanamke mwingine, ever never ever, siwezi kumgusa tena mimi, yani siwezi kuwa naye tena, siwezi kurudiana naye tena, na analitambua hilo. It means kwamba ashamwambia Diamond, yani mimi nakupenda sana baba, tunapendana, ikitokea nikakukuta nikakuona na mwanamke mwingine, usitarajie kama utakuja kurudi kwangu. Kwa Diamond ni kawaida sana, alikuwa na Wema akamcheat na Jokate, lakini alirudi kwa Wema, mahusiano yakaendelea. Akamcheat na Irene Uwoya, akarudi kwa Wema, mahusiano yakaendelea. Akamcheat na Peniel Mungilwa, akarudi kwa Wema, mahusiano yanaendelea. Alikuwa na Zari, amemcheat na Tunda Sebastian, mahusiano yakaendelea kwa Zari. Akamcheat na Hamisa, mahusiano yakaendelea. It's a normal things kwa Diamond kwamba upo naye wewe leo, ukasikia kesho yupo na Kimnana, yuko na Official Lee, lakini pia akarudi kwako na mahusiano yakaendelea. Kwa hiyo hii point ya Tanasha, kuna baadhi ya watu kama wamekataa wakasema, Tanasha wewe humjui huyu kaka, unajikosha, unajua zile unaongea kwa sababu umepata fursa ya kuongea, lakini kama umeshamweleza it's okay, anajua kwamba akikucheat hata urudi kwako hapo sawa. Lakini Diamond huyu ngoja tuone katika kauli hii ya Tanasha, wewe unaiona vipi? Hebu dropisha comment yako tuambie, unadhani alichokiongea kwa Diamond kinaweza kikatokea kweli kwamba yani akae na Tanasha mpaka mwisho wa maisha yake ni kitu kisichowezekana? Unajua zile kwa mujibu wa watu ambao wanasema. Dropisha comment yako tuambie, we hili unalionaje kwa hichi ambacho amekisema Tanasha? Lakini pia kwa upande mwingine kuhusiana na yale mavazi, baada ya watu kuweza kumwambia Diamond kwamba amerudia shati, Tanasha ameona bora amfiche kwa kivuli cha kusema kwamba anapenda sana ule muonekano na anampenda sana Diamond Platnumz. Wewe unalizungumziaje hilo? Lakini watu wengi wanasema kwamba Tanasha kinachosubiriwa ni muda tu, time will tell. Akishajifungua after delivery, makuja mazito, pigwa kombola moja anakuja mrembo afu anatoka Tanzania hapa hapa, wa kawaida kama vile Bitoke na Mlela. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.